Niko na shabiki mwingine hapa, ningependa tupige naye story pia tuzungumze mawili matatu. Habari kia?
Salama kabisa. Hali vipi?
Salama, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jabiri Musa aka kwa jina la hapa maskani nakuwa ni rais wa eneo hili tu, rais wa kudumu au mwenyekiti wa kudumu. Ndio majina yangu niliyokuwa nao na aka zangu ambazo ninazo.
Okay.
Yeah.
Mtani kama unavyomuona, mtani anapaa na mwewe, tarehe 3 anaenda kukipiga huko. Unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Mtani anaondoka anaenda kucheza mechi yake ya marudio ambayo mimi binafsi ya Dar es Salaam alikuwa anasema nusu finali, finali ndio ile kule. Si ndio maana finali ambayo ataenda kucheza Yanga, bado mimi sioni nafasi ya Yanga kwenda kushinda. Kwa sababu ushindi wa Yanga ulitakiwa uwe hapa Dar es Salaam, lakini kwa kule ambako wanaenda wao, imani ni ndogo sana na asilimia ni chache mno za Yanga kufanyaje kwenda kushinda kule ugenini na kuweza kuchukua kombe. Kikubwa tu ni kwamba mimi naweza nikamshauri Yanga kiufupi kwamba Yanga waende na staili ya kwenda kuzuia magoli mengi. Yaani kuna mjumbe hapa alipita akasema Yanga wakajilipue. Yaani shida yake Yanga atoboe alafu ni mwana Simba huyo. Lakini mimi niseme Yanga akazuia magoli mengi ili wasizalilike. Kwa sababu wakileta masiala akisema akafunguke, wataenda kuzalilika kule. Waarabu wana kitu kimoja. Nyumbani kwao huwa hawafanyagi masiala kwa sababu wao mpira kwao ndio umeanza zile sheria kuachiwa. Kwetu sheria zimechelewa. Sasa sisi kwa sababu bado ni wageni wa mashindano, bado toka Yanga izaliwe mpaka leo haijawahi kucheza fainali mbili. Mimi ninachoomba Yanga akazuie magoli mengi, wasifungwe goli 5 au 7, lakini kufungwa ni wajibu. Sio lazima, lakini ni wajibu. Na kupoteza ile taji moja kwa moja ni 100% kwa Yanga hawamo. Na muda tuzungumzie sasa masuala tu ya usajili, lakini kuhusu Yanga fainali ambayo inakuchezwa usihesabie kama wamo, hawamo. Na mimi napenda hivyo wasiwemo, ili tuweze kufanya mambo mengine yaweze ya nchi ili endelee. Ndio maana unaona mpaka leo kuna utulivu na uona huu, kwa sababu Yanga amefungwa. Yanga sasa hivi ingekuwa hajafungwa, mtangazaji, ungekuja hapa ungeona kama vile ni gulio, kumbe ni sehemu ya kuchambua mpira na kuzungumzia mpira. Kwa hiyo hii imekuwa furaha ya wengi, na jinsi walivyoiandaa mechi ya Dar es Salaam na jinsi walivyoicheza ilikuwa ni haki yao. Kwa hii 2-1 kwanza wameheshimiwa. Sababu kwanza angalia mchezaji wa Kiarabu ambaye ametoka katika timu kubwa anakuja na kiatu cha milioni 1. Shomari Kibwana ana kiatu cha 150,000. Ni tofauti. Kwa hiyo lazima cha 150,000 kiteleze kwenye mvua, cha milioni 1 hakiwezi kuteleza. Ndio hiki Yanga kilichomkuta. Ndio maana unaona Diarra alikuwa anateleza tu. Umeelewa? Mayele anateleza tu kutokana na aina ya viatu alivyokuwa amevaa. Kwa hiyo mimi siweza kuwalaumu kwa sababu ilikuwa sijawapa nafasi ya kuweza kufanyaje? Ya kuweza kutoboa. Hiki alichokipata kwa Mkapa 2-1 bado amejitahidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Yanga washangilie kupata Mayele kama nakufunga kule yule bwana mwenye goli 4, aidha kuna kupiga 4 tena zikawa 8. Umeelewa? Ina maana Yanga akakosa Mayele akakosa kiatu. Lakini kwa mpira, kimpira Yanga haimo. Ijiandae na mashindano ya mwakani mengine. Na inawezekana Yanga akakosa kiatu nani kombe la shirikisho, wakakosa pia kombe la Azam Federation, wakapata kimoja tu cha ligi kuu. Inawezekana, na imani hiyo. Kwa jinsi watakapokuwa wamechoka, Azam atakuja kujipigia tu hapa kwa kwani akakosa vyote. Kwa hiyo mimi niweze kusema tu kwamba Yanga Afrika uwezo wao umeishia pale, na kwa timu nyingine ijifunze kwa Yanga kuishia pale. Lakini kama ingekuwa sio ukakasi ambao umetokea wa nchi hii, na imani Yanga ilikuwa na nafasi kubwa ya kuchukua ile taji, lakini wenyewe kwa wenyewe huwa hatupendani kwa sababu mpira hautupendi na sisi hatupendani. Kwa hiyo hiko alichokivuna Yanga ndio kile ambacho kimewagharimu.
Kuna ukakasi gani hapa ulitokea?
Ukakasi wa utoaji wa tiketi. Umeelewa? Ule ukakasi ni mkubwa sana duniani, haupo. Ulikuwepo Tanzania kwa sababu naona dunia, kwa sababu Tanzania ulikuwepo, ndio tunasema ni ukakasi. Haiwezekani watu wametoka kutoka katika hatua ya makundi kucheza hatua ya mtoano mpaka inafika fainali, wanatokea watu ambao sio wa mpira wanakuambia tunachukua nafasi ya kununua tiketi. Je, tiketi mnanunua sasa sio dhambi. Mnagawa vipi? Miundombinu mnayogawa mmeiweka vizuri? Wewe unaangalia N-card haina list. Na mimi nyumbani nina N-card ambayo ninayo kuingia kwa Mkapa. Sinaitumia udhaifu huo huo kwamba hii N-card ambayo ninayo zamani na hii ambayo nimepewa, naingia na ndugu zangu, naingia na familia yangu. Sasa wale watu wenye tiketi wamestukia tu uwanja umejaa. Hao waliojaza uwanja wametoka wapi? Jibu ni kwamba walikuwa na zile kadi za zamani. Na yule mwenye mashine pia ukimwangalia vile vile hana uwezo wa kuzuia wale watu ambao wanahitaji kuingia. Atazuiaje? Akiweka hivi akiona haisomi, akimwambia anarushiwa ngumi. Mtu anapita zake. Kwa hiyo jinsi alivyogawa tiketi Yanga nimeona kwamba kweli ni washamba wa mashindano, na kama kuna mtu kawadanganya, gaweni hivi, tiketi zinunueni hivi, huyo mtu ameenda kuwapoteza. Wanaweza kukaa na ile gundu la kukaa miaka 5 bila kucheza mashindano ya kafu yoyote. Kwa jinsi walivyotoa wameonea watu wa mpira na jinsi walivyotuonea watu wa mpira. Kwa hiyo mtangazaji, mimi niseme Yanga hawamo, wasubiri mashindano yajayo. Lakini kiufupi tu kwenye usajili wa Simba, tumeanza usajili mkubwa kuliko wote Afrika. Hamna klabu ambayo imesajili scout Afrika hii kama yule ambaye amefanya kazi Manchester.
Kwa sababu tumekuja kuondoa zile kamati tendaji, tumekuja kuondoa kamati ya usajili, tumeziondoa, tumekuja kumweka scout ambaye atashirikiana na bilionea Mo na atashirikiana na bodi ya kurugenzi na atashirikiana na kocha mkuu kuwapata wachezaji walio sahihi. Unajua Simba haijasajili wachezaji wabaya. Tulipata bahati mbaya kusajili wachezaji ambao ni majeruhi. Kwa sababu hebu jiulize, tunaenda kucheza kule Uarabuni, kama ingekuwa Manula sio majeruhi, zile penalti tano Manula anakosa hata mbili, tungefuzu. Lakini majeruhi ndio wamesababisha sisi tubakie pale. Lakini baada ya kubakia pale, kwa sababu imeonekana ni mara nyingi mfululizo, ndio ikatokea sasa mtaani watu wanaimba robo robo. Umeona madhara hayo. Lakini pia na wasiwasi Yanga ndio maandazi. Yanga ni maandazi kwa sababu andazi linatafunwa na Yanga juzi katafunwa. Si ndio maana yake? Baada ya kumwambia kwamba Juma Mgunda na andazi achagua ipi, akachagua andazi. Maana yake andazi inatafunwa. Katafunwa sasa Ali Kamwe juzi na Waarabu. Si amekuwa andazi Ali Kamwe? Kwa hiyo baada ya kuwa andazi ikabidi akatafunwa. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja tu kwamba ikiwezekana serikali, haya maneno ambayo tunazungumza mtaani, maneno kama haya ya kupeana vijembe, waachie tu, wasione kama vile ni kuvunjana heshima. Sababu kama yeye kasema fulani ni andazi, kama Simba ni andazi, basi ina maana andazi inatafunwa. Sasa nani katafunwa juzi? Maana yake katafunwa Yanga. Yanga ndio andazi jamani, mkae mkijua ndio limetafunwa, wala andazi sio Mgunda wala sio Simba, ni ya Yanga ndio imetafunwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja kwamba kila kitu kiplay part yake. Serikali ya Tanzania ijitahidi kuangalia mpira wa miguu, kuupaisha kwenda juu, sio urudishe nyuma. Watu wachie tufanye kazi za mpira ili maisha yaendelee. Lakini ningekuomba pia uchukue mtu wa Yanga mmoja, inawezekana kile nilichoongea anataka kuzungumzia naye kidogo, dakika 5 tu.
Yupo hapa Yanga.
Inawezekana wapo, kwa sababu nao sasa hivi washapotea poteana sana.
Hawajakimbia kweli?
Hapana, yupo. Kuna huyu Sabaha hapa, mchaga wa kwanza kuipenda Yanga na kupenda mpira yupo. Kuna huyu hapa Shehe, sijawahi kuona mtu wa Tanga anapenda Yanga. Wapi kwa wapi?
Bwana Sabah, una lipi la kuzungumzia kuhusu chama lako? Kamera ile pale na
Dar es Salaam Young African. Yaani maana yake sasa Profesa Nabi ni kwamba anakwenda kujilipua moja kwa moja, kwa sababu iliyotokea kila mtu anaona kwamba ni makosa madogo madogo ya wachezaji wawili watatu ambao wamekwenda kumwangusha Profesa Nabi, lakini mipango ya Profesa Nabi iko pale pale. Maana yake Profesa Nabi ni kocha na takwimu nzuri. Tangia group stage katika mechi 11 alizocheza, ameshinda mechi 7, amesuluhu 2, amefungwa 2. Yaani hiyo ni takwimu inaonyesha Profesa Nabi. Umuhimu wa Profesa Nabi ni kwamba unaijelezea mwenyewe. Na pia ni kocha ambaye amekwenda kuchukua matokeo Tunisia na Klabu African, na ni kocha ambaye amekwenda pia Nigeria kafunga Rivers goli 2 kule na kurudi hapa. Na pia ni kocha unamuona amekwenda South Africa na Marumo Gallants na kumfunga goli 2. Maana yake kwamba ni kocha unamuona ni kocha ambayo mwenye confidence kubwa, ambaye ana uwezo mkubwa ndani ya pichi, na ni kocha anafanya rotation kwa muda na wachezaji wanampa kile anachohitaji. Kwa hivyo ndugu mtangazaji, haya kwa haya unaona kabisa ni kocha ambao anakwenda kujilipua kule Algeria. Maana yake ni kwa nini? Kwa sababu ni kocha ambayo tayari ameshaona mapungufu yaliyotokea Dar es Salaam na ameshayafanyia kazi. Maana yake unaona sasa tunakwenda kumfunga goli 2 bila mpaka dakika 15 ashakula chuba 2. Huo ni uhakika kwa sababu Profesa Nabi anakuwa anamwadhibu mtu ndani ya dakika 15 ashamwadhibu mtu. Maana yake kwamba inaweza kutokea maafa kama aliyotokea Tunisia baada ya kumwadhibu Club African. Ndio hayo ndugu mtangazaji. Lakini pia ndugu zangu watani wangu wa Simba, unasajili scout, scout anaweza kaja, lakini kama mfuko hautoshi scout hawezi kusaidia kitu, kwa sababu scout anahitaji kwamba uwe na fungu la usajili. Kwa sababu fungu la usajili, bila fungu la usajili scout anaweza kaa bure. Ndio ya kwangu hapo.
Bana, shukrani sana. Tunajaribu kubalance story na shabiki mwingine wa Yanga nipo naye hapa jirani. Habari?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa John.
Kuna lolote ambalo limezungumzwa la ukakasi hapa na mashabiki wa Simba umeliona kwamba hili sio sahihi kwa Yanga kuambiwa hivi?
Ndio.
Lipi hilo?
Ni kuhusiana na mchezo unaokuja ambao utakuwa kule nchini Algeria, ambapo mimi na uhakika kabisa kwamba kwa kikosi kile ambacho Profesa Nabi alichoanza nacho Jumapili, yani akiwa anafanya nao sasa mahojiano, yani namaanisha benchi la ufundi la pale Yanga, namaanisha makocha wasaidizi akina Cedric Kaze na wale makocha wa viungo, umeona, watamwambia kwamba bwana kocha, unabidi sasa uanze na mchezaji huyu huyu na huyu na huyu ili Yanga apate kupata matokeo mazuri na vile vile apate Ushindi, maana hii ni fainali. Na fainali lazima mtu ujitoe kwa moyo na kwa jasho. Umeona? Na ili ujitoe kwa moyo na kwa jasho inabidi upambane ndani ya uwanja. Sawa. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa tarehe 3 Mwarabu anakufa 3. Tarehe 3. Bwana, hii si media? Na hii media si ya Baraka Mpenja?
Hapana.
Ah, okay sawa, maana nimeona BM hapo. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa nipo hapa mbele ya hii media. Tarehe 3 Mwarabu anakufa kwake kabisa. 3-0.
Bana, Mwarabu atakufa 3-0 kwao. Shabiki wa Yanga ndo amemaliza hivyo, lakini yupo mwingine hapa ana jambo na hela kuzungumza pia. Unaitwa nani kiongozi?
Kwa majina naitwa Mzamilu almaarufu Yanga mbele nyuma mwiko, yani daima mbele, haturudi nyuma. Lakini kuna kauli moja tunapenda kuzungumza, tunasema hivi, haijaisha mpaka imalizike kabisa. Kwa Mkapa dakika 45 za kwanza, half mechi tumemaliza, tulikuwa tunadoa goli mbili, lakini goli mbili tunadoa kuwa mabingwa. Tunaenda tarehe 3, tunaenda Algiers, tunaenda kupindua zulia, hatupindui meza tena, tunapindua zulia kama tulivyopindua Tunisia, tulivyoweza kuwapiga Vipers, nani Waarabu wa Club African, lakini tumeweza kuwapiga Marumo nje ndani, Marumo ambao amewafunga mabingwa wa Afrika ndani ya uwanja wa Marumo kule Nigeria, ndani ya uwanja wa Marumo kule South Africa. Hakuna klabu iliyotoka kwenye michuano ya makundi, lakini Yanga ameweza kumpiga Marumo nje ndani kwenye hatua ya nusu fainali. Lakini tunarudi tena tunaangalia wale wenzetu wa Rivers United ndani ya uwanja wao alimpiga bingwa wa Afrika hatua ya mtoano, yani mechi ya hatua ya kwanza alienda kucheza Rivers dhidi ya bingwa mtetezi wa Afrika ambaye ni Wydad. Wydad aliweza kumtoa Simba mwaka robo baada ya kuondoshwa na wenzetu wale mabingwa wa Afrika upande wa klabu bingwa, wameweza kurudi nyumbani. Waliowafunga wale mabingwa wa Afrika tumeenda kuwapiga nyumbani kwa goli 2-0. Lakini leo tumerudi Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, tumeharibu mwiko wetu. Ila baada ya kuharibu mwiko tunajenga kisasi kama tulivyotengeneza kisasi kwa wale wa Tunisia wa Monastir. Leo tumetengeneza kisasi kwa wa Algeria wa USM Algers na Wahidi wa Tanzania. Mbele ya media hii inayozungumza, tulicheza mechi ya African Club Dar es Salaam bila bila. Nikawaambia ndugu zangu hapa hawa wa mwaka robo hawa, nikawaambia tunaenda kupindua zulia kule Tunisia. Tukaenda tukapindua zulia, tukawatoa African Club, lakini tukaweza kuwashinda nyumbani kwao. Leo tunaenda kuwapiga kipigo ambacho hakitarajiki ni cha aina gani? Kipigo cha mbwa mwizi au paka mwizi wanaenda kukutana nacho Usma kwenye uwanja wao, kwenye ardhi yao, mbele ya rais wao na mashabiki wao. Tunaenda kulipa kisasi tarehe 3 muda wa saa 1 kamili kule Algiers. Ndani ya Tanzania ni saa 4 kamili za jioni au usiku. Tunaenda kupindua zulia. Kama tuliweza kupindua zulia Tunisia, tunashindwaje kupindua zulia jepesi la aina ya mkeka ndani ya ardhi ya Algeria? Tunaenda kupindua zulia. Namwamini mwalimu wangu, naamini wachezaji wangu. Makosa madogo madogo na aina ya mfumo kidogo, kuna baadhi ya wachezaji walienda kupata hamaki baada ya kufungwa goli la mapema, tukashindwa kufanya vizuri, lakini hawakucheza chini ya kiwango. Tumemiliki mpira, tumepata goli, lakini halikutosha kusababisha tu washindi kwenye mechi ya awali. Tunaenda kumaliza dakika 45 za pili. Tunaenda kumaliza dakika 45 za pili ndani ya Algiers kwa wastani wa magoli 2 mpaka 3. Hatutoruhusu kutikiswa nyavu zetu, tunaenda kushambulia. Asante sana.